Nataka niwaambie kitu kimoja. Swala la muda ni swala la kuzingatia sana ndugu zangu. Kiukweli kabisa. Leo kuna tamasha moja limefanyika mkoa mmoja hivi. Sijaamini. Anakuja fulani, watu kimya. Yaani wanaangalia tu. Kajitutumua kimya. Kaimba kimya. Anachokifanya kimya. Sasa wewe unafikiri watu wa sasa hivi ndio wale wa miaka ya nyuma? Watu wa sasa hivi ni Hbaba, Konde Boy Jeshi. Nikupe taarifa. Wewe leo kupanda watu wanakuangalia, ndio ujue muda umekwisha. Poleni sana ndugu zetu.
Yes, kutokana na kitu ambacho amekizungumza msanii Hbaba kwamba show ya Diamond Platnumz ambayo aliifanya mbele ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kule Dodoma, ambako pia ni makao makuu ya nchi ya Tanzania, ndiko vitu vingi sana vya kiserikali ama vya kinchi ndivyo vinafanyika maeneo hayo. Sasa kumeibuka maswali mengi sana kuhusiana na kitu ambacho amekifanya msanii Hbaba. Manake ameonekana kama na wakejeli hivi WCB, ameonekana kama na mpinga fulani ama anapiga vijembe fulani hivi ambavyo moja kwa moja vilienda kwa msanii Diamond Platnumz. Alivyotambulishwa kwamba imefika zamu yake ya kupanda kwenye jukwaa, watu walikuwa kama hawana time hivi, watu kama walikuwa hawana habari hivi kwamba nani ambaye anapanda sasa hivi, na akajaribu kusema kwamba hii imekuwa tofauti, manake kipindi cha nyuma Diamond Platnumz jina lake likitajwa kwenye shughuli kama hizo, vibe lake lilikuwa ni vibe la kuotea mbali. Sasa kwenye video ambayo naitazama ni Diamond Platnumz wakati anaitwa na MC ambaye alikuwa anaratibu shughuli nzima ili apande jukwani kwa ajili ya kutoa burudani na mambo mengine kama hayo. Sasa hali ilivyokuwa ndio kama unavyotazama sasa hivi.
Sasa nimlete simlete, nimpandishe simpandishe? Diamond Platnumz.
Sasa hii situation ndo alichukua msanii Hbaba akasema kwamba show ya Diamond Platnumz haikuwa na mwamko kwa mashabiki ambao walikuwa miongoni mwa lile kundi kubwa ambalo lilikuwa tayari kwa ajili ya kumsikiliza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi nataka nikuonyeshe pia video nyingine ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiendelea na show wakati amepandishwa sasa kwenye hili jukwaa, na jaribu kuianisha kile kipande ambacho umekitazama wakati wa nyuma ambacho nimekuonyesha hapa, lakini tazama na hiki kipande pia, alafu njoo kwenye comment alafu niambie ni kweli anachokizungumza msanii Hbaba kwamba Diamond Platnumz nyota yake ya mvuto kwa mashabiki imeshuka, ama ni ile tu kipande kilichopostiwa na msanii Hbaba ndo alikitumia kuzungumza haya, na uhalisia wa hiki kipande kingine, vibe lilikuwepo ama vibe halikuwepo? Tumalize utata, tumalize ubishi. Njoo kwenye comment halafu zungumza chochote kuhusiana na kile ambacho amekizungumza msanii Hbaba kuhusiana na show ambayo ameifanya Diamond Platnumz mbele ya Mheshimiwa Rais kule mkoani Dodoma.